Tunazungumza usajili, lakini zipo pia sajili nyingi ambazo zinahusishwa na Simba. Upo vizuri Mikoi?
Ya, niko njema, niko sawa sawa. Wacha niseme tu Ijumaa karimu.
Na mambo yanakwenda vizuri, Januari imeenda vizuri kabisa.
Mambo yanakwenda vizuri kwa sababu ukiamka ukiwa na afya njema ni jambo la msingi katika maisha ya kawaida, hususan maisha ya binadamu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda vizuri. Na upande wangu lazima niseme kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko sawa sawa.
Sawa, Mikoi, tuanzie na taarifa za usajili ambazo zimeendelea kuchukua nafasi. Anahusishwa pia Nickson Kibabage ambaye alicheza Young Africans, anahusishwa na Simba. Hizi taarifa umezipata lakini
Ya, taarifa nimezipata nami nimeziona kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa msingi kwa sasa tunasema bado ni tetesi. Kwa sababu kama klabu hususan Simba Sports haijatoka hewani kuja kuambia wana Simba kwamba tayari wamefanya usajili dhidi ya Kibabage. Kwa hiyo kwangu kimsingi sina mengi ya kuzungumza, nasubiria muda utakwenda kuamua. Pindi endapo klabu ikatoka hadharani kuja kuzungumza namna ambavyo wamemsajili Kibabage, basi mimi kama Kisugu nitakuwa nafasi kubwa na nafasi pana kwenda kuzungumza katika hilo. Lakini niseme tu kuna vitu viwili kwenye mpira leo nataka kuvizungumza. Kwanza kuna watu wa mpira, alafu kuna watu mashabiki wa timu. Lakini pili kuna mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini tatu kuna mashabiki wa Simba Sports. Kwa nini nimesema kuna watu wa mpira na kuna watu wapenda timu? Leo hii ukienda kumzungumzia Kibabage, anatoka Dar es Salaam Young Africans, anatoka Singida Black Star, anakwenda Simba Sports, ikatokea watu wa mpira wanaweza kufanya tathmini kwamba Simba haiendi, Simba inafanyaje? Inarudi. Watu wa mpira hao.
kwamba si sajili ambayo inahitajika Simba,
Watu wa mpira watasema, na mimi siwakatai, nawapongeza katika hili. Lakini watu wanaopenda timu kazi yao wao watakwenda kusupport katika kile ambacho kilichotokea. Na hapa ndio kuna utofauti mkubwa kati ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na mashabiki wa Simba Sports. Yawezekana watu wa mpira, watu wa Simba wengi ni watu wa mpira, lakini watu wa Dar es Salaam Young Africans ni watu ambao wana mapenzi makubwa na timu yao. Nielewe vizuri hii lugha pana sana. Nimesema inawezekana watu wa Simba ni watu wa mpira, watu wa Yanga ni mashabiki wanakwenda kuishabikia na kuipenda timu yao.
ila si watu wa mpira.
Shabiki anayependa timu yake anytime, kwenye jua, kwenye mvua, kwenye kiza, kwenye mwanga, ataishabikia na kuisupport timu yake.
Hakuna kukata tamaa.
Leo hii Dar es Salaam Young Africans wamekwenda kumsajili mchezaji Jonas Gerald Mkude, ameitumikia Simba zaidi ya miaka 12. Wao kwa sababu wanapenda timu yao wakaenda kusupport kile ambacho kilichokuwa ndani ya timu yao.
Na kusema ni mchezaji mzuri.
Dar es Salaam Young Africans wakaenda kumsajili Mohamed Hussein Tshabalala, ameitumikia Simba zaidi ya miaka 13. Wakampamba, wakamzungumza, wakamlemba, wakampaka rangi. Na mbaya zaidi nazungumza haya kwa maslahi mapana ya watu wa football. Kuna watu wakati Mohamed Hussein yuko Simba walikuwa wanamzungumza vibaya kwamba umri wake umekwenda, ambao wako Dar es Salaam Young Africans, lakini leo Tshabalala baada ya kwenda Yanga umri wake umeshuka. Hii inaonyesha namna ambavyo hawa mashabiki wanavyoipenda timu yao na waishabikia timu yao. Na hii maana yake nini? Moja ya sifa ya watu ni sawasawa baba yako mzazi ametoka nyumbani, yuko vizuri, amevaa kanzu yake, yuko sawasawa. Leo siku ya Ijumaa anakwenda kufanya ibada na anakwenda kazini. Bahati mbaya wakati umefika, pikipiki likampitia akavunjika miguu. Unapigiwa simu, bwana baba yako huko amepata ajali amevunjika miguu. Hivi sifa ya baba inaweza kupotea kwa sababu baba yako kagongwa na pikipiki miguu imevunjika?
Hapana. Unamaanisha nini kwa Nickson Kibabage?
Tulia singano, tunakwenda taratibu. Leo hii minong'ono imeanza. Leo hii maneno yameanza. Leo hii kejeli zimeanza. Leo hii maneno ambayo hayastahili kuzungumzwa yameanza. Aliyakuwa Simba bado hawajatangaza kusema Kibabage mchezaji wetu, tayari hao hao mashabiki wa Simba ndio ambao wametengeneza kashfa ya kuona namna ambayo mtu hastahili kucheza kwenye timu yao.
Wewe unafikiri Kibabage anatosha kucheza Simba? Simba hii ambayo inahitaji
Simba wakiamua kumsajili akawepo ndani ya Simba anatosha.
Tuongee football mimi na wewe.
Mimi mshabiki wa Simba, usiongee na mimi mpira.
Kiufundi.
Mimi ukishanipeleka kwenye Simba ufundi haupo.
Ni ushabiki.
Yes. Ni kushabikia katika kile ambacho ninachokishabikia na kukiunga mkono katika kile kitu ambacho kilichokuwa mbele yangu.
Sababu yupo Anthony Mligo pale ambaye alikuja kuchukua
Sajili hizi ziko za namna mbili. Ziko sajili za international player na ziko sajili za local. Leo hii ukizungumzia mafubeki wachache wanaofanya vizuri kwenye ligi ya NBC, wazawa lazima Kibabage naye utamzungumzia.
Kwamba
Na ndio maana juzi sisi wa Tanzania, moja katika kuipokea timu yetu, mwalimu aliyepewa dhamana ya kuisimamia taifa hili, Gamondi, alimjumuisha Kibabage kwenye national team. Mligo yupo. Na inawezekana Mligo alikuwa anapata nafasi 100% kucheza kwenye timu yake, lakini alipewa dhamana Gamondi na utaalamu wake, anasema nakwenda na Kibabage.
Mikoi, Simba
Langu moja, na hii mimi leo nasema
nini tena?
Watanzania wajue, dunia ijue, mimi ukiondolea wanachama ni mshabiki wa Simba, nitakishabikia kila kilichokuwa cha Simba.
Kiwe kibaya, kiwe kizuri.
Nitakishabikia kwa muda ule ambako uko ndani ya Simba.
Kwenye mabaya utasema mabaya, kwenye
Manake leo hii utaona ajabu, wako Simba wanaishtumu Simba miaka 4 haijapata mataji, ni kweli, lakini mtu huyu anaendelea kuipenda Arsenal na miaka 21 hajachukua ubingwa.
Ndani panauma Mikoi. Mashabiki wenzako wanasema
Hivi unaambie kibao utakachopigwa Uingereza na kibao utakachopigwa Tanzania maumivu yake tofauti?
kwa mashabiki wa Simba inakuwa ni tofauti.
Au kwa sababu kule umepigwa na mzungu kibao wa kiume?
Mikoi Kisugu, mashabiki wa Simba ukiwasikiliza wanataka uungane nao, mseme ukweli kuhusiana na mabaya.
Wao Kisugu mmoja, Kisugu mmoja. Singano, mashabiki wa Simba wako wengi, waachane na Kisugu mmoja wakafanya maamuzi. Ngoja niwaambie, ngoja niwaambie, ngoja niwaambie, ngoja niwaambie, kuna uchache na wingi.
Ungana nao
Kisugu wako ngapi?
mmoja.
Wasiotaka watu wakae madarakani wako watu wangapi?
Wewe
Wakafanya maamuzi. Wa Kisugu
ungana nao Mikoi. Umoja
sio lazima. Fanya usajili mwaka huu. Niambie.
zote zimefanya usajili.
Kwa hiyo zimeharibu. Zimepiga hatua mbili nyuma.
Simba mnaonekana
No, ngoja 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 ngoja, twende taratibu, twende taratibu. Twende taratibu. Unasema Simba umepiga hatua mbili nyuma kwa sababu wamefanya usajili. Ziko timu nazo zimefanya usajili. Zimepiga hatua ngapi nyuma?
mafanikio yanaonekana.
Mafanikio yepi? Simba unapozungumzia Dese Mukwala miezi minne iliyopita ndio mwana fainali wa shirikisho bara la Afrika. Unakubali hilo? Leo hii umezungumzia Mzamiru Yassin anakwenda TRA. Kwanza nimpongeze na kumtakia heri katika safari yake. Ametumikia Simba kwa moyo mmoja, ametumikia Simba kwa mafanikio, ametumikia Simba jasho na damu. Kikubwa mimi nimtakie heri na fanaka huko kwa ndako. Lakini pia Singano nilisema tunapokwenda kwenye kipindi cha usajili, kuna watu watatoka, kuna watu wafanyaje? Wataingia. Lakini bahati nzuri leo Singano umechukua nafasi ya Ahmed Ally. Unawaambia watu Dese Mukwala anaondoka. Wewe ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba sasa hivi Singano.
Imechukua nafasi.
Sio mimi. Umeuthibitishia umma Dese Mukwala anaondoka, umeuthibitishia umma Mutale anafanyaje? Anaondoka, ukauthibitishia umma. Sasa mimi ili siwezi kulijibia, subiri kwanza. Muda ufike ndio naweza kulizungumzia hili.
Ni kweli Simba mnasajili wachezaji wengi kwa msimu, alafu mnawaacha tena wengi. Hapa ndio inapoonekana changamoto Mikoi.
Dhamira na nia ni mafanikio. Moja ya usajili kubwa kuona namna ambavyo vipi unafanikiwa katika hilo.
Faulu.
Kwa hiyo waambie pia Dar es Salaam Young Africans usajili wao umefeli, hao waambie watazamaji wako, waambie. Simba si umesema wamefeli? Tumekwenda sambamba kwa sababu ndio maana usajili. Mimi nakwambia kwamba kuwa wamefaulu.
Kwa
Wamefaulu.
tuachie kwenye comment hapa wata
Ila kwa Simba tusiwaachie kwenye comment, unasema moja kwa moja.
Niseme hali yote, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Habari, Sanaa na Michezo Paulo Makonda. Ameteuliwa katika wizara nyeti, naamini ni wizara kubwa na wizara ambayo inakwenda kumuhusisha kila Mtanzania. Kikubwa tumuombee ende akafanya utekelezaji wake mzuri katika kazi yake. Binafsi mimi naamini sana utendaji wake na naamini sana katika uwezo wake mkubwa. Na wakati anaingia mheshimiwa huyu, kwa sababu amepewa dhamana kusimamia jamii, lazima pia aangalie vilabu vyetu namna ambavyo anaweza kuvisaidia. Sina mashaka naye, amekwenda kuaminika, akaonyeshe uaminifu wake namna weledi wake kwenye kazi.
Bana, mshambuliaji mpya Young Africans Depu. Wanasema seka la kufosi, seka la magoli la tua Young Africans.
Huyo anayekuwa nani steka la magoli?
Depu.
Ekuwa
Duduasha anamuita.
basi tuwapongeze.
Anasema balaa jipya mjini Depu hapa.
Tuwapongeze. Wameleta balaa jipya mjini hapa. Lakini wakati huku unaamua kumpongeza, huku lazima tujadili katika watu wanane waliowaleta nini wamefanya kwenye. Shida tunasimama sana kwenye propaganda. Waambieni wamekuja kwenye ligi yenye ushindani mkubwa. Muda utaongea.
Lakini unashaka na Depu ama unashaka na usajili wa Young Africans?
Muda utaongea. Mimi naamini moja katika klabu ambazo haziko makini katika jambo hilo ni hilo. Kwa hiyo muda utaenda utaongea.
Ah.
Mimi nafikiri muda utaongea.
Ni kama umekuwa mnyonge.
Muda utaongea. Muda utaongea.
Kwa nini usiwape pongezi watani zako?
Haijawahi kutokea na wala haitatokea kwenda kuwapongeza Dar es Salaam Young Africans.
Ni kwa nini kwa nini hutaki kuwapa pongezi?
Watu ambao wanaabudu sana batili kuliko haki. Siwezi kuwapongeza.
Kwa nini batili?
Na
Kwa nini batili?
nataka tuyarudie
Inabidi Young Africans wanafanya makubwa na inazungumzwa kwamba ni miongoni mwa klabu bora mikoa Kisugu.
barani Afrika au klabu bora wapi?
Hata Tanzania wanatawala na makombe wana
Tanzania na Afrika kubwa ipi?
nyumbani kwanza.
Tanzania na Afrika kubwa ipi?
Kubwa Afrika, lakini
Twende basi, twende taratibu huo. Kwa nini waandishi wa habari mnapenda kuishi kwenye lakini?
lazima ufanye bora kwanza ndani.
Wewe unasema bora sijakukatalia wapi? Afrika au Tanzania?
Yanga
Ubora wake uko wapi?
kwa sasa anafanya vizuri hata Afrika
Simba na Yanga kwenye takwimu za wenye mpira nani bora katika bara zima la Afrika?
kwa mujibu wa takwimu. Simba
Zozote zitakazokuwa za sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe.
current performance Yanga ni bora. Current performance.
Bora Afrika nani?
Yeah.
Wangapi kwa ubora katika bara zima la Afrika?
Anasogea sogea kwenye nafasi ya 10 na lakini.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.